Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na First Assurance.
Nishai.
Niambie kaka. Unanivizia vizia wewe.
Inakuwaje?
Kila kwenye mipango yangu wewe upo.
Bwana, naona umetupia.
Hatari kama kawaida.
Una koti kubwa nini?
Hatari, hatari tu bwana bie.
Vipi na vibasha?
Kama kawaida watu wazee mjini, nimetoka zangu mjini hapo.
Umetoka mjini? Umetoka kutoa mahari nini mzee?
Amna hii mali. Hii inaitwa document.
Document.
Kwa lugha zetu za mjini inaitwa dokoma.
Dokomaza nini mzee?
Hizi dokoma ambazo nimetoka zangu First Assurance.
Ndio.
Na utaratibu wangu katika mizigo yangu ya biashara ile huwa naisafirisha kwenda zangu Dodoma na kurudi Dar es Salaam. Sasa ili mizigo iwe salama, lolote likitokea, First Assurance ndio na cover, ndio nakatia bima mizigo yangu.
Ndio.
Na hiyo ni kwa ajili ya usafiri wa barabarani popote pale.
Sasa mimi nataka kujua hiyo bima inaitwaje mzee ya mizigo?
Hiyo bima bwana nakutajia Kiingereza. Unajua sio, unajua Kiingereza kidogo. Wao wenyewe ndio wanajua nikiongea na ile inaitwa goods in transit. Nimekutemea na mimata.
Nishai.
Inakuwaje? Inakuwaje?
Bwana, kumbe unatumia hiyo mzee.
Nini?
Si ganja hiyo.
Nani anatumia ganja? Wewe mimi navuta bangi wapi wewe?
Sio bangi.
Usinitafute matatizo ya serikali wewe, vipi wewe?
Sasa nini hiyo mzee?
Acha na si nani sigara zetu za kisasa za kiutu uzima.
Nini unataka useme tumbaku hiyo?
Tumbaku kumbe nini? Tumbaku hiyo. Alafu usinicholeshe. Hiyo mwandishi bangi unajua wewe?
Sijui, hem niambie unavyoelewa.
Kwanza jiulize kwa nini serikali hawataki watu wavute bangi?
Mimi sijajua.
Mimi kuna siku nilijaribu bangi kuvuta. Mwandishi, nilivutaga bangi miaka ya nyuma.
Miaka nyuma.
Nilipiga ile kamata puli yote, nikapiga puli yote.
Kutumia. Wewe hatari.
Kumaliza ile nikarudi nyumbani kwenye familia. Nikamwona baba yangu na mama yangu wako pale. Nikaanza kujitambulisha pale.
Kwa baba yako.
Kwa baba yako na mama yangu mimi na mama yangu mimi.
Hatari.
Nikamwambia mimi ni mtoto yatima. Sina baba wala mama.